Nianze kwa kusema kweli kanisa hata katika historia, sio kanisa hapa Kenya, hata zamani kuanzia French Revolution na historia yote inaonyesha kanisa ilikuwa inahusika sana na masuala ya uboreshaji ama uendezaji wa nchi, development katika kila njia, siasa, dini, ujamii, ekonomia na kadhalika.
Ndio.
Na ndio unaona mara kwa mara kukitokea jambo, kanisa liungi upande mmoja. Kwa mfano kwa sasa anayoendelea, unaona kanisa dini zote kuna nafasi ya kuongea na tuseme hapa Kenya na vijana, tuna nafasi tunaongea, tunawaita kivyao, tukiwapa kama mwelekeo waangalie wakitenda jambo hili matokeo yake kesho itakuwa ni nini. Na pia vile vile na serikali, uongozi wa serikali iweze kuona kwamba kwa mfano wiki iliyopita ama mwaka uliopita yale yaliyotokea, kwamba kanisa liliongelesha uongozi wa juu wa serikali ili iweze kutafuta mahali pa kukongomana na masuala ya vijana, masuala ya nchi na serikali, ili serikali isione kama kazi yake ni kuongoza tu. Ni lazima iangalie uone unaongoza katika njia gani. Na kwa sababu kwamba wanaongoza haina maana kwamba ndio wanajua kila kitu. Lazima wakubali kukosolewa, na hapo ndio kanisa linaingilia.
Ndio.
Na ni katika njia hiyo kwa sasa tunapofanya kumbukumbu hii ya SabaSaba, ninao imefikia wakati haikuwa kweli siku hii ni kumbukumbu ikilenga SabaSaba ile ya kwanza iliyotokea.
Ndio.
Imekuja tu ghafla kibahati. Masuala ambayo vijana walikuwa wanafuatilia hata wao wenyewe wamejikuta SabaSaba imefika. Kwa hivyo tuitumie kama nafasi. Na kama mwenzangu alivyosema pale Mutuku, viongozi wale tungetarajia kama upinzani wangekuwa na upinzani ambao tuseme una nguvu, wangeona masuala haya ya vijana waunganishe na sheria ya kisiasa ili kumbukumbu hii ya SabaSaba ingeweza kuwa imetuunganisha, kuwa kuna lengo moja ya kuzungumza.
Ndio.
Bila shaka rais angesikia. Lakini sasa unaona tuko bado barabarani, kuna tuende Kamkunji. Kwa hivyo itakuwa tunaenda pale bila lengo moja ambalo linaweza kufanya hata kanisa hatukupata nafasi tuone kweli tumechelewa hata nasi kuingia kusema kumbukumbu hii iwe ni kumbukumbu ya kuangalia wakati hiyo wa chama kimoja ilitumia mbinu gani ili multiparty ikakubalika.
Naam.
Na hivyo hivyo ingetumika hivyo masuala ya Gen Z, kwa sababu sio masuala yao kama vijana, ni masuala ya nchi. Sisi wazee tukiwepo na kanisa hivyo hivyo.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Bwana Mutuku, kuna maswala ambayo ameyazungumzia hivi sasa. Tunazungumzia uongozi na vile vile wanasiasa ama siasa, na ulivyosema awali kuna wale ambao walitarajiwa kuongoza ili tuweze kuafikia yale ambayo yanahitajika kwa sasa, wawe kama mfano. Na tumeona kwamba jana kinara wa ODM Raila Odinga pia ameyazungumzia hayo. Labda kwa kifupi, kabla nielekee kwingine, tufanyeje ili kuweza kuainisha siasa na vile vile uongozi bora?
Tungefanya hili, na ni maoni yangu haya, kwamba vile nilisema Raila na wenzake wangetutangazia tuende pale mapema.
Ndio.
Na